Tume ya IEBC wakikamilisha mafunzo ya jinsi watakavyoendesha shughuli ya upigaji kura. Mwaka huu kaunti ya Machakos imeandikisha wapigaji kura zaidi ya 650. Vituo vya upigaji kura vimeongezeka hadi 1332 mwaka 2007 hadi 1472 mwaka huu.
Tayari kwa uchaguzi ambao utafanyika tarehe 9 mwezi huu. Tukiangalia maandalizi, tumefanya ile elimu kwa mpigaji kura ambayo inaitwa voter education. Imekuwa ikiendelea na itaendelea kwa siku 40. Tuna hawa ambao tunawaita wenye kuelimisha voter educators katika kiwango cha county, tuna mmoja. Kuna voter educators kiwango cha eneo bunge, constituency voter educators, na katika kila wodi tuna voter educators wawili. Nitaomba wananchi wote wa kaunti ya Machakos, hasa kipindi hiki, kudumisha amani, jambo la kwanza. La pili, unapoingia, sijui nyinyi kama mimi sijui mchezo wa mpira, lakini najua tukiingia uwanjani kuna yule anayeshinda na wale ambao hawafanikiwi kipindi hicho. Mshindi huwa ni mmoja. Kwa hivyo katika kila wadhifa ama nyadhifa zile ambazo zinataka kuwe na mtu, bali ni mtu mmoja. Kwa hivyo wale wengine, iwapo hutafaulu kwa kipindi hiki, naomba uweze kuangalia labda ni wapi mambo yako hayakuwa sawa, na bila shaka kama ni hawa wa gavana kwa mfano, probability is 1 out of 5.
Gavana wa Bomet Profesa Hillary Barchok amekamilisha kampeni zake katika uwanja wa Silibwet mjini Bomet baada ya kukataliwa kufanya mkutano katika uwanja wa Green na uwanja huo kupewa mgombeaji wa chama cha CCM aliyekuwa gavana wa Bomet Isaac Ruto. Barchok amewasihi wakazi wa kaunti hiyo kudumisha